إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo ni swali ambalo kila mmoja wetu inapasa ajiulize na jibu analo yeye mwenyewe. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Hili ni swali muhimu ambalo kila mmoja wetu anatakiwa ajiulize ndani ya nafsi yake na apate jibu la uhakika kabisa kwamba yeye ni nani. Na tunaposema wewe ni nani, hatukusudii jina lako, ubini wako, kabila yako, cheo chako, nchi yako, uraia wako, la hasha. Wewe ni nani? Swali hili ndugu zangu Waislamu, wengi miongoni mwetu hatujiulizi, kwa sababu mara nyingine hatupendi majibu ambayo tutayapata kutokana na swali hilo kwamba wewe ni nani, mimi ni nani. Unaweza ukamuuliza mtu mwingine, lakini ni mara chache sana ukajiuliza wewe mwenyewe kwamba wewe ni nani. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuzindua katika aya tuliyoisoma pale alipotuambia wa fi anfusikum afala tubsirun, hivi hamuangalii kwa kina yaliyomo ndani ya nafsi zenu? Hamfanyi utafiti wa kina wa kujua nafsi zenu zikoje? Hii ni elimu ambayo haihitaji kuwa na digrii nyingi, bali inahitaji kuwa mkweli na nafsi yako. Wa fi anfusikum afala tubsirun, je, hamuangalii nafsi zenu zilivyoumbwa? Je, hamuangalii yaliyomo ndani ya nafsi zenu? Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tujiulize sisi ni kina nani. Na ili uweze kupata jibu hilo ni lazima ujitathmini, ujiangalie wewe mwenyewe ili uweze kujitambua wewe ni nani. Ndugu zangu Waislamu, wewe ni kiumbe dhalili sana. Naposema wewe, mimi sijitoi, lakini ni kwa sababu mada yetu inasema wewe ni nani. Wewe ni kiumbe dhalili sana, ni kiumbe ambao ulikuwa hujulikani kabisa, haupo kabisa katika hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata hivyo, asili yako umetokana na material dhalili kweli kweli. Wewe ulikuwa haupo kabisa katika hesabu, na kupatikana kwako kumepatikana vile vile katika njia na material ambazo ni dhalili kweli kweli. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema amemuumba baba yetu Adam alayhi salam kutokana na udongo wenye kunuka, ni material dhalili. Lakini sisi Tumepatikana kupitia katika sehemu ya haja ndogo, njia dhalili kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, hal ata ala al-insani, je, imeshawahi kumtokea kufikiria mwanadamu, hinu min ad-dahri, siku za nyuma zilizopita, lam yakun shay'an madhkura, kwamba hakuwa ni kitu chochote chenye kustahiki kutajwa. Hakuwa ni kitu chochote chenye kustahiki kutajwa. Tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu, tunazinduliwa, sio kusimangwa. Tulikuwa ni nothing, si lolote, si chochote, hatustahiki hata kutajwa. Lakini Mwenyezi Mungu akatufanya kuwepo, akasema inna khalaqna al-insana, hakika mimi nimemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutokana na manii dhalili, nabtalihi, ili tuweze kumpa mtihani wa kuelewa asili yake na hapa alipo, na ajiangalie na ajifananishi na alipotoka. Faj'alnahu samian basira, tukamjalia ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Katika tafsiri ya Imamu Saadi anasema min nutfatin amshajin, kutokana na tone la manii, ai maun mahinun mustaqdhir, maji machafu yenye kichefuchefu ambayo ni manii. Mimi na wewe tumetoka huko, tulikuwa udongo wenye kunuka, Allah akatuumba na tukatoka katika njia mbili za haja ndogo, tena kupitia katika manii dhalili kabisa ambayo ukiyaona unafunga macho. Hii ni asli ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha. Wewe ni nani? Wewe ni kiumbe dhalili kweli kweli, udongo wenye kunuka, manii ya kichefuchefu. Lakini leo ni binadamu mwenye kibri, mwenye kujiona, na unasahau asili yako ulipotoka. Unajipa ubora kwa vigezo unavyovijua wewe, kigezo cha cheo, kigezo cha mali, kigezo cha kabila, kigezo cha rangi ya ngozi yako, kigezo cha utaifa. Unajipa kigezo halafu unajiweka bora na unasahau kwamba asili yako umetoka wapi. Allah anatukumbusha wewe ni nani. Ndugu zangu Waislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia haya kwa kusema inna hadainahu sabil, hakika sisi tumemuongoza huyu mwanadamu katika njia, imma shakiran, ima atakuwa ni mwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma kafura, au atakuwa ni mwenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anasema mimi mwanadamu huyu baada ya kumuumba sikumwacha hivi hivi, nimempandikizia mwongozo utakayemuongoza katika maisha yake. Sasa atachagua mwenyewe aende kuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu au aende kuwa ni mwenye kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametuachia uhuru. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wetu katika kuizungumzia aya hii wanasema mwanadamu ameumbwa kutokana na vitu viwili vya msingi. Kitu cha kwanza ni udongo aliyoumbwa nao wenye kunuka na manii machafu. Lakini kitu cha pili ni mwongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtilia ndani ya nafsi yake, ndani ya roho yake. Hivi vitu viwili ndivyo vinavyotengeneza sisi jinsi tulivyo hivi leo. Udongo na asili ya manii unatuvuta chini, tuwe na tabia za kinyama. Lakini roho na nafsi zetu zilizopewa mwongozo zinatuvuta juu, tuwe na tabia za kimalaika na kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mwanadamu anakuwa ndani ya nafsi yake ana mvutano kati ya nguvu hizi mbili.
Nguvu ya shari na nguvu ya kheri, nguvu ya maadili mazuri na nguvu ya maadili mabovu. Mwanadamu anapambana siku zote, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad khalaqna al-insana fi kabadin, hakika tumemuumba mwanadamu katika ugumu, katika misuguano. Wanachuoni walivyotafsiri kabadin walisema ni misuguano ambayo kuna nafsi ya mwanadamu inampeleka kuwa mnyama, afanane na wanyama, afanye tabia za kinyama, akidhi matamanio yake kama wanyama, lakini kuna nafsi inamnyanyua kumwambia hapana, hapana, huo sio wanadamu. Kwa hiyo anapata shida katika kupambana na vitu hivi viwili katika maumbile yake. Ndugu zangu Waislamu, wewe ni nani? Mwenye jibu zuri kabisa wewe ni nani ni wewe mwenyewe. Usidanganyike na majibu ya watu wengine. Kila mtu ana jibu zuri la kwamba yeye ni nani. Hakuna anayekujua kuliko unavyojijua wewe mwenyewe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, balil insan ala nafsihi basira, bali mwanadamu kwa nafsi yake ni mwenye uoni wa ndani kabisa, anajijua vizuri, clear picture, haina chenga, anajifahamu vizuri kabisa. Basira maana ni uoni wa ndani usiokuwa na shaka ya aina yoyote. Walau alqa maadhira, hata kama atatafuta nyudhuru tofauti tofauti za kujitetea, bado yeye mwenyewe anajifahamu yeye ni nani. Wewe ni nani? Wewe unajifahamu mwenyewe jinsi ulivyo. Ndugu yangu Muislamu, maana yake nini? Usighururike ukadanganyika kwa kusifiwa sana na watu, wakakuzungumza wanavyojua wenyewe, wakakupigia makofi, wakakuweka katika viti vya mbele, wakakutaja kwa majina hata mwenyewe huyaamini hayo majina ambayo wanakupa. Usije ukaghururika. Ukijiangalia kwenye kioo ndio unajua kwamba mimi ndio mimi, ni yule anayejifahamu. Lakini hao wanaokusifia hawakufahamu hata siku moja. Lakini vile vile usihuzunike kwa kashfa, matusi, kudhalilishwa na kupewa majina ambayo hujawahi kuyafikiria, kwa sababu wewe unajifahamu wewe ni nani. Na ukijiangalia kwenye kioo unajua kwamba mimi ni huyu na siye wale wenye majina ambayo yanatolewa kule nje. Kila mmoja anajifahamu yeye ni nani. Ndugu zangu Waislamu, unaweza ukasifiwa sana, ukatukuzwa sana, ukafananishwa mpaka labda na malaika katika tabia zako, lakini wallahi ukijiangalia mwenyewe kwenye kioo au kalala kwenye mto wako usiku, unasema huyu aliyoko mbele yangu ni sheitani. Huko nje wanakuita karibu ni malaika, lakini wewe mwenyewe unasema huyu ninayemwangalia hapa ni shetani. Unajijua unayoyafanya. Huyu ambaye anataka kulala sasa hivi ni ibilisi mkubwa sana. Unajijua wewe mwenyewe, na huko nje wanakuita kwamba ni mtu mzuri kuliko wewe hakuna. Ukweli unao wewe mwenyewe. Reputation haikusaidii, kinachokusaidia ni character. Wewe ni nani? Unafikiria, unajitambua na unajua matendo yako yote. Lakini kinyume chake ni sahihi. Unaweza ukadharauliwa sana, ukadhalilishwa sana, ukatukanwa sana, lakini ukijiangalia kwenye kioo unasema alhamdulillah, huyu ninayemuona hapa ni mja wa Mwenyezi Mungu anayejitahidi kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno ya nje hata siku moja hayatakuathiri kwa kiwango hicho. Kwa sababu gani? Wewe unajifahamu wewe ni nani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wewe ni nani ni majibu ambayo kila mmoja anayo na anajifahamu, hahitaji kuambiwa na mtu mwingine kwamba wewe ni nani. Unajijua wewe ni nani pale unapojiangalia na ukajifikiria. Ndugu zangu Waislamu, dhulma, kibri, hasad, ubaguzi, ukatili, Mmomonyoko wa maadili tunayoona, unafiki, umbea, fitna, chanzo chake ni mimi na wewe. Chanzo chake ni mimi na wewe. Tusitafute mchawi mwingine, tafuta ndani ya nafsi yako. Yote haya tuliyozungumza, ukiyatafuta utayapata, yamo ndani ya nafsi yako. Usitafute mchawi mwingine. Kwa kabla hujamnyoshea mtu kidole, anza kwanza kuinyoshea nafsi yako. Iangalie nafsi yako ikoje kabla hujaanza kumnyoshea mwingine. Tabia ya mwanadamu huwa hatupendi kujikosoa. Tunaficha madhaifu yetu kwa madhaifu ya watu wengine. Unamkosoa mtu mwingine, unamsema mtu mwingine, unamtukana mtu mwingine, unatoa aibu zake, unaelezea jinsi alivyo, lakini wallahi kama utanyosha kidole hicho hicho kwako wewe mwenyewe, utatoa maradufu ya yale ambayo unayatoa kwa mtu mwingine. Lakini kwa sababu hatupendi kujikosoa, hatupendi kujiuliza, ndio maana tunayaona madhaifu kutoka kwa wengine na ndani ya nafsi zetu hatuyaoni. Ndugu zangu Waislamu, kama kila mmoja wetu angejiuliza swali hili kwa ukweli kabisa na akawa mkweli kabisa wa nafsi yake na akajitambua vizuri sana na akaanza na nafsi yake, wallahi dunia ingekuwa ni sehemu nzuri ya kuishi, kwa sababu kila mmoja angejirekebisha kadri ya uwezo wake, na tunavyojirekebisha ndivyo jamii inatengemaa. Leo tukisema kuna mmomonyoko wa maadili, usijitoe, wewe ni sehemu ya huo mmomonyoko wa maadili. Jiulize tu swali katika nafsi yako, unaishi vipi na familia yako? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, imedhihiri ufisadi wa kila aina bara na baharini. Bima kasabat aidi nnas, ni kutokana na kile kilichochumwa na mikono ya watu. Ufisadi wote uliodhihiri bara na baharini na nchi kavu ni kutokana na yaliyochumwa na mikono yetu sisi wenyewe. Kwa nini? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Mwenyezi Mungu awaonjeshe kidogo baadhi ya yale mabaya mliyoyafanya, la'allahum yarji'un, huenda wakajitathmini, wakajitambua, wakajiuliza na wakajirekebisha. Kwa hiyo ufisadi wote ambao tunauzungumzia sisi ni sehemu ima ya kuendeleza au ya kuondosha ufisadi huo tunapokuwa ni wa kweli na nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja atahukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hawataitwa labda Waislamu wa Tanzania njooni, sijui Waislamu wa Afrika njooni. Kila mmoja peke yake na nafsi yake atahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na majibu anayo yeye mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an akasema, wa kulluhum atihi yawmal qiyamati fardan, wote watamwijia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama fardan fardan, mtu mmoja mmoja, sio makundi makundi. Kwa maana ya kwamba wewe ukijitambua wewe ni nani, utajua utaposimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamjibu nini. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu siku hiyo hatahitaji ushahidi wa watu kwamba jamani, hebu njooni, mnamuonaje huyu alikuwa anaishi vipi? Je, daftari lake ndio hili hapa. Mwenyezi Mungu hatahitaji ushahidi wa watu. Mwenyezi Mungu atahitaji ushahidi kutoka katika nafsi yako wewe mwenyewe, kwa sababu nafsi yako ndiyo inajua wewe ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yauma tashhadu alaihim, siku ya hesabu ni siku ambayo tutatolewa ushahidi. Alsinata, ndimi zao zitatoa ushahidi, ulimi utatamka wenyewe kutoa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aidihim, na mikono itatoa ushahidi. Mwenyezi Mungu, mimi niliiba, niliua, nilifanya, nilifanya. Mkono unatamka, kwa sababu kiwiliwili chako ndio kinakujua wewe zaidi kuliko mtu yote mwingine. Wa arjuluhum, na miguu itatoa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bima kanu ya'malun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Hii maana yake nini, ndugu yangu Muislamu? Maana yake ya kwamba hakuna anayekujua zaidi ya nafsi yako, na hata Mwenyezi Mungu anaelewa hivyo, na ndio maana hakutafuta ushahidi kutoka kwa wengine, akatafuta ushahidi kutoka katika mwili wako mwenyewe, utoe ushahidi huo.
Tunazungumza maneno haya ndugu zangu Waislamu ni kwa sababu tumejisahau kutathmini nafsi zetu, kuzirekebisha nafsi zetu. Na sheitani anatupa makosa ya watu wengine, lakini anakufanya wewe kuwa ni mtukufu wa aina fulani. Na saa nyingine mpaka unaamini maneno unayaambiwa na wafuasi wako, unaambiwa na wanaokuzunguka, ukahisi kwamba wewe ndio vile, kumbe uko tofauti na wewe unajifahamu. Sasa ni wakati wa kuzinduka na kujitathmini ili uweze kuelewa wewe ni nani na utasimamaje mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, wewe ni dhamiri yako. Dhamiri yako inakuambiaje? Kama dhamiri yako inakuonya, wewe ndio uko hivyo. Dhamiri yako inakusifia vipi? Wewe ni mtu wa aina gani? Jibu lipo ndani ya dhamira yako. Usidanganyike na sifa, usidanganyike na cheo na hali uliyokuwa nayo. Rudi katika dhamira yako, tathmini maisha yako, jitambulishe wewe ni nani, halafu angalia nafasi yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hakika Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyopo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao kwanza wabadilishe yaliyomo ndani ya nafsi zao. Huwezi kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi yako mpaka uanalyze, uchambue, ujitathmini wewe ni nani ili uweze kubadilisha. Na kujianalyze manake ni kukaa peke yako ukafikiria maisha yako, mahusiano yako wewe na Allah yakoje, mahusiano yako wewe na familia yako yakoje, mahusiano yako wewe katika biashara zako yakoje, ibada zako zikoje, ukaribu wako na Mwenyezi Mungu ukoje, ukajitathmini. Hii tathmini ya mwanzo kabisa ndiyo inayopelekea kubadilisha yaliyomo katika nafsi yako. Bila kufanya hivyo, ndugu yangu, usitarajie kuna mabadiliko yote yatakayojitokeza, na siku ya Kiyama itakuwa ni siku ya majuto na ni siku ya kusaga meno. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.